الأربعون النووية، أربعون النووية، أربعون النووية، أربعون النووية، أربعون النووية.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه، هو هذا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار، لا ضرر ولا ضرار. Imepokewa na Abu Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dharara wala dhirar, hakuna kudhuru wala kudhuriana. La dharara wala dhirar, hakuna kudhuru wala kudhuriana. Hadha hadithun hasanun rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wa ghayruhuma musnadan, wa rawahu Malik fi al-Muwatta mursalan an Amr ibn Yahya an abihi عن النبي صلى الله عليه وسلم فأسقط أبا سعيد، akamwondosha Abu Sa'id. Walahu turuqun yuqawi ba'dhaha ba'dha, hadithi hii ina njia nyingi, kila moja inatilia nguvu nyingine. Walahu turuqun yuqawi ba'dhaha ba'dha, ina njia nyingi, jazakallahu khair, ambayo hutia nguvu baadhi yake kuitilia nguvu baadhi nyingine. يقول الشيخ ابن عثيمين في شرحه على هذا الحديث: قوله صلى الله عليه وسلم لا ضرر، يقول الضرر معروف، الضرر معروف، والضرر يكون في البدن ويكون في المال ويكون في الأولاد. Madhara yanakuwa yanapatikana katika mwili, yanapatikana katika mali, yanapatikana kwa watoto. Wayakunu fil mawashi wa ghairiha, pia madhara yanapatikana kwa wanyama na vinginevyo. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam wala dhirara, ay wala mudharra. Walfarqu baina adh-dharari wadh-dhirar anna adh-dharara yahsulu biduni qasdin, madhara hupatikana bila kukusudia. Walmudharra biqasdin, mudhara inakuwa ni kwa kukusudia. Walihadha jaat bisighati almufaala, kudhuriana. Mithalu dhalika rajulun lahu jar wa indahu shajara yasqiha kulla yawmin, kulla yawmin yasqi shajaratahu ma'an, wa idha bilma'i yadkhulu ala jarihi wa yufsidu alayhi, wa idha bilma'i yadkhulu ala jarihi ويفسد عليه لكنه لا يعلم، فهذا نسميه ضررا لأنه لم يقصد، هذا نسميه ضررا. مثال آخر: رجل بينه وبين جاره سوء تفاهم، لا يتفاهمان، فقال لأفعلن به ما يضره، لأفعلن به ما يضره، فركب موتورا له صوت كصوت الدركتر، فركب موتورا له صوت كصوت الدركتر عند جدار جاره، وقصده الإضرار بجاره، قصده الإضرار بجاره، فنقول فهذا نقول مضار، فهذا نقول مضار لأنه قصد أن يضر جاره. هنا يقول في القاموس: موتور قوس ذات وتر مشدود، قوس ذات وتر mashdudin au rajulun mauturun man qutila lahu qaribun wala qudrata lahu ala akhdhi tha'rihi. Almuhimu hadhi ni silaha, silaha ambayo ina sauti kama sauti hiyo ya darkatir. Darkatir ndo sikuipata maana yake nini. Almuhimu akachukua chombo ambacho kina sauti kinachoudhi, silaha ambayo ina sauti inaweza kumdhuru yule jirani yake. Wa qasduhu al-idraru bijari, maksudio yake ni kumdhuru jirani yake. Fahadha naqulu mudhar, hadha naqulu mudhar. Idhan walmudharu la yarfa'u dhararahu illa idha tabayyana lahu bal huwa qasiduhu. Wa amma ad-darar fa innahu idha tabayyana liman waqa minhu ad-darar rafa'ahu. Ile madhara ambayo hayakusudii anaweza akaondosha haraka haraka akayazuia, sababu anamdhuru mwenzake bila kujua. Lakini hii mudhar ni kwamba anakusudia kumdhuru mwenzake. Hadha huwa alfarqu baina dharar na dhirar. Fahimtu? Yaqulu hadha alhadithu aslun adhimun fi abwabin kathira wala siyama fi almuamalat kalbai'i والشراء والرهن والارتهان وكذا في الأنكحة. يضار الرجل زوجته أو هي تضار زوجها, mume kumdhuru mke wake au mke kumdhuru mume wake, yote haya haitakiwi. Falqaida mata thabata dharar wajaba rafuhu, popote atakapothibiti madhara ni lazima kuyaondosha. Wa mata thabata al-idraru wajaba rafuhu ma'a uqubati qasidi al-idrar, popote itakapothibiti hiyo kumdhuru mtu kwa makusudi, wajaba rafuhu, ni lazima kuondosha madhara hayo pamoja na kumwadhibu yule mwenye kukusudia kudhuru. Yaqulu min dhalika mathalan kanu fil jahiliya yutalliqu ar-rajulu al-mar'a, katika wakati wa kijahilia mume anamwacha mke wake, anamtaliki. Fa idha sharafat inqidaa al-idda rajaha, ikikurubia kumalizika eda anamrejea. Fahimtu? Thumma talaqaha thania, kisha amwacha tena mara ya pili. Ikikarubia kumalizika eda anamrejea tena, kisha anamwacha tena talaka ya tatu na ya nne. Fahimtu? Walqasd liqasdi al-idrar, kwa maksudio ya kumdhuru tu yule mwanamke. Farafa Allahu ta'ala dhalika ila haddi thalathi talaqat, Allah akaondosha hayo mpaka wa talaka tatu peke yake. Mithalun akhar yaqul rajulun talaqa imra'atahu wa laha auladun minhu, mwanamume amemwacha mke wake na ana watoto. Hadhanatuhum lilummi, ulezi wao wale watoto ni kwa yule mama, illa idha tazawwajat, isipokuwa akiolewa. Baada ya kumwacha wale watoto wanakuwa kwa yule mama, isipokuwa akiolewa na mume mwingine, pale yule baba anaruhusiwa kuwachukua wale watoto. Unafahamu? Walmar'atu turidu an tatazawwaj, baada ya kuwa yule mwanamke ana wale watoto ataka kuolewa, walakin takhsha idha tazawwajat an yu'khadha auladuhu, lakini anaogopa akiolewa tu yule mume atakuja kuchukua watoto wake. Takhsha idha tazawwajat an ya'khudha dhalika ar-rajulu auladahu fatajiduhu yuhaddiduha wa yaqulu in tazawwajti akhadhtu al-aulad. Yule mume sasa anamtisha, ukiolewa anachukua watoto. Wa huwa laysa lahu raghba fi al-aulad wala yuriduhum, hapendi kuchukua wale watoto wala hawataki. Fahimtum? Lakini ataka nini? Kumdhuru tu yule mwanamke asiolewe. Ukiolewa watoto wangu nawachukua. Hana haja na watoto, unaona? Lakini ataka nini? Kumuudhi na kumdhuru yule mwanamke. Fahadha la shakka annahu haramun wa udwanun alaiha. Lazima qasduhu almudharra bilmar'a, maksudio yake ni kumdhuru tu yule mwanamke, bi alla tatazawaj, asiolewe. Hiyo ndio mudhara.
Idhan la dharara wala dhirar, la dharara wala dhirar. Fahimtum hadha? Mithalun akhar, rajulun awsa ba'da mautihi binisfi malihi birajulin akhar, mtu alihusia baada ya kufa kwake nusu ya mali yake apewe mtu mwingine. Min ajli an yanqusa sihamul waratha, kwa ajili ipungue fungu lake la waratha, kwa ajili lipungue fungu lake la wale waratha wanaorithi. Fahadha muharramun alayhi, jambo hilo ni haramu kwake. Ma anna lilwaratha an yubtilu ma zada ani thuluth, inajuzu kwa wale wenye kurithi kubatilisha ile mali yake iliyozidi thuluthi. Manake mtu anaruhusiwa kuhusia mali thuluthi ya mali au chini yake, asizidishe hapo. Kutiba alaikum idha hadhara ahadakum almautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin. Sasa Mtume akabainisha aya hii, anasema alwasiyatu bithuluth, athuluthu wathuluthu kathir. Ima uhusie mali yako thuluthi, umuhusie mtu fulani, au thuluthi pia nyingi, iwe ni chini ya thuluthi, usizidishe hapo. Kuhusia mali kwa mtu ambaye ana mali nyingi, anatakiwa kabla hajafa ausie baadhi ya mali yake hiyo thuluth au chini ya thuluth, amuhusie mtu ambaye hamrithi, amuhusie mtu ambaye hamrithi, mjombake, shangazi yake, rafiki yake, amuhusie thuluthi ya mali au chini ya thuluthi. Sasa huyu akihusia nusu ya mali, wale wanaomrithi wana haki ya kubatilisha wasia wake, wakatoa thuluthi peke yake, mali nyingine ikabakia ikarithiwa. Sasa huyu alikusudia kupunguza sihamul waratha, fungu la wale wenye kurithi, akatoa mali yake nusu, akahusia nusu kwa ajili ya kuwadhuru hawa wanaomrithi wasipate mali nyingi. Hii haifai, ndio la dharara wala dhirar. الحديث الثالث والثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم. لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، ولكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. ولكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم، لو watu wangepewa kwa madai yao. Lau yu'ta nnasu bida'wahum, lau watu wangepewa kwa madai yao, kufuatia madai yao. Laddaa rijalun amwala qaumin wa dimaahum, watu wangedai mali za watu wengine na damu zao. Watu wangedai mali za watu wengine na damu zao wangezidai, kwamba hao wameua mtu wetu na sisi tumuue kisasi. Wangedai watu mali za watu wengine, wa dimaahum, na mali zao. Walakin albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara, lakini ushahidi ni kwa huyu wa mwenye kudai, ni kwa mwenye kudai, na kiapo ni kwa mwenye kukanusha. Walakin albayinatu ala almudda'i, lakini ushahidi ni kwa mwenye kudai. Mtu akija akidai mali za mtu anatakiwa alete ushahidi. Una ushahidi gani kwamba hii ni mali yako si yake? Shafahamu? Waliyaminu ala man ankar, na kiapo kwa mwenye kukanusha. Imewekwa sheria hii ili watu wasidai mali za watu wengine na damu zao. Kama ingekuwa watu wapewa tu, huyu akija sema simu hii ni yangu, apewe. Huyu kaja kanzu hii ni yangu, apewe. La, imewekwa nini? Ushahidi kwa mwenye kudai. Simu hii ni yako, lete ushahidi. Huyu ameua, huyu ameua ndugu yako, lete ushahidi. Ndio walakini albayinatu ala almudda'i, lakini ushahidi ni kwa mwenye kudai. Walyaminu ala man ankar, na kiapo kwa mwenye kukataa. Mtu akikataa kitu anatakiwa aape. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen, qawluhu sallallahu alaihi wasallam law yu'ta, almu'ti huwa man lahu haqqul i'ta'i, ni yule mwenye haki ya kutoa. Kalqadhi mathalan, kama kadhi, walmuslihi baina nnas, mwenye kusuluhisha baina ya watu, huu ndio mu'ti. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam bid'awahum, ay bid'iaihim shay'a, kwa kudai kwao kitu. Lau watu wangepewa kwa kudai kwao kitu, sawa kana ithbatan au nafyan, sawa ilikuwa ni kuthibitisha au kukataa. Lau yu'ta nnasu bida'wahum, lau watu wangepewa kwa madai yao, laddaa rijalun amwala qaumin, wangedai watu mali za watu wengine, wa dimaahum, na mali zao. Yaqul laddaa, hadha jawabu lau, jawabu lau laddaa. Almuradu bihim laddaa rijalun, almuradu bihim alladhina la yakhafuna Allah ta'ala, watu ambao hawamwogopi Allah ta'ala wangedai mali za watu wengine kwa sababu hawamwogopi Allah. Wa amma man khafa Allah ta'ala, ama mwenye kumwogopa Allah mtukufu, falan yadda'iya ma laysa lahu min malin au dam, hawezi kudai kitu ambacho si chake, iwe ni mali au ni damu, hawezi kudai mtu ambaye ana takwa. Laddaa rijalun amwala qaumin, ay bi an yaqula hadha li, hadha li, hadha wajhun. Wa wajhun akhar an yaqula fi dhimmati hadha ar-rajuli li kadha wa kadha, fayadda'i daynan au aina. Ile kwa kadhi kwambia huyu namdai, huyu namdai milioni 1, huyu huyu namdai milioni 1, ana deni kwangu milioni 1. Sasa yule kadhi hata hukumu kwamba mlipe huyu, lazima afanye nini? Albayina ala almuddai, ushahidi ni kwa huyu mwenye kudai, alete ushahidi kwamba huyu amdai milioni 1, alete ushahidi. Qauluhu sallam wa dimaahum bi an yaqula hadha qatala abi, hadha qatala akhi, wama ashbaha dhalik, au yaqul hadha jarahani, fa inna hadha naw'un min ad-dima. Asema huyu alimuua baba yangu, lete ushahidi. Si kwamba alimuua baba yangu basi wewe unaye utauawa. Huyu kasema umemuua baba yake, una kisasi utauawa bila ushahidi. La, lazima alete ushahidi. Ndio lakini albayinatu ala almudda'i, falau yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lau watu wangepewa kwa madai yao, watu wangedai mali za watu wengine na damu zao. Lianna kulla insanin la yakhafu Allah azza wa jalla la yahummuhu an yadda'iya al-amwala wad-dima, haimshughulishi kudai mali na damu. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam walakin albayina ala almudda'i, albayina ma yubayinu bihi alhaqa, albayina ma yubayinu bihi alhaqa, ni kitu ambacho kinaweka wazi ile haki. Watakunu fi ithbati da'wa, kinakuwa katika kuthibitisha yale madai, ala almudda'i, kwa huyu mwenye kudai. Walyaminu ay dafu da'wa, kuondosha yale madai ni kiapo kwa huyu mwenye kukanusha. Fahuna mudda'in wa mudda'a alayhi, kuna mwenye kudai na mwenye kudaiwa. Walmudda'i alayhi albayina, huyu mwenye kudai anawajibika kuleta nini? Ushahidi. Walmuddaa alayhi, mwenye kudaiwa, alayhi alyamin, anawajibika kuapa, liyadfaa ad-da'wa, ili aondoshe yale madai. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, walyaminu ala man ankar, ay man ankara da'wata almudda'i, mwenye kukanusha madai ya mwenye kudai, huyo anatakiwa aape. Yaqul hadha alhadithu aslun adhimun fi alqada wa qa'idatun adhima yantafi'u biha alqadhi wa yantafi'u biha almuslihu bayna ithnain wama ila dhalik. Hadithi hii ni msingi mkubwa kwa wale makadhi, na ni msingi mkubwa ambao yantafi'u biha alqadhi, kadhi anapata manufaa kwa kaida hii, na muslih mwenye kusuluhisha baina ya wawili pia anapata manufaa kwa kaida hii. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Min fawaidi hadha alhadith anna ad-da'wa takunu fi ad-dima'i wal amwal. Ad-da'wa, madai yanakuwa katika damu na mali. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, amwala qaumin wa dimaahum, wa huwa kadhalik. Watakunu fi al-amwali al-a'yan wa fi al-amwali al-manafi', kaan yadda'i anna hadha ajarrahu baytuhu ajjarahu, kaan yadda'i anna hadha ajjarahu baytahu limuddati sana, fahadhihi manafi'. Ile kudai inakuwa ni katika mali, dhati za mali au manufaa. Mali za manufaa ni kama hivyo kukodisha nyumba. Mtu amekodisha nyumba kwa ajili ya kuishi, ni manufaa ile kuishi, sawa. Hasa akidai kwamba hadha ajjarahu baitahu limuddati sana, alimkodisha nyumba yake kwa muda wa mwaka mmoja, hadhihi manafi. Hiyo madai yanakuwa katika mali na pia yanakuwa katika manufaa. Watakunu aidan fi alhuquq, pia madai yanakuwa katika haki. Kaan yadda'i ar-rajulu anna zawjatahu la taqumu bihaqihi, mume kudai kwa mke wake kwamba hamtekelezei haki zake, au bilaks, mke akidai kwamba mume hamtekelezei haki zake. Fahimtum? Hadhi da'wa fi al-ish fi al-huquq. Fad-da'wa babuha wasi', fad-da'wa babuha wasi', lakin hadha ad-dhabit wa dhikru al-mali wad-dami ala sabili al-mithali. Hii ni kwa mfano tu kusema la daa rijalun amwala qaumin wa dimaahum, watu wangedai mali za watu wengine na damu zao. Lakini madai yanakuwa katika haki, yanakuwa katika manufaa. Nasema wa illa qad yadda'i huquqan ukhra, huwa mtu akadai haki nyingine. Alfaida thania anna ash-sharia jaat lihimayati amwali nnas wa dimaihim ala talaub, sheria imekuja kwa ajili ya kulinda mali za watu na damu zao zisije zikachezewa, zisije zikachezewa. Maanake ingekuwa kila mtu adai mwingine, mtu akija na gari hapa aenda kwa kadhi, hii gari ni yangu bwana, huyu ukaja na gari wanawe benzi ni yangu. Sasa kadhi ampe, ni yake. Alete ushahidi. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Alfaida athalitha anna albayinata ala almudda'i walbayinatu anwa'un, ushahidi una sampuli nyingi. Minha ashahada, ushahidi. Qala Allahu ta'ala wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulain farajulun wa imra'atan mimman tardhauna min ash-shuhada, mashahidi wawili wanaume waadilifu. Kama hakuna wanaume wawili, basi mwanamme mmoja na wanawake wawili, sio mwanamme mmoja na mwanamke mmoja. Mwanamme mmoja, wanawake wawili. Yani wanawake wawili ni sawa na mwanamme mmoja. Naqisatu aqlin wa din haulai nisa.
Annisau naqisatu aqlin wa din. Naqisatu adlin ndio hii. Ushahidi wa wanaume wawili, wa wanawake wawili ni sawa na mwanamume mmoja. Hii ni naqsun fil aql. Wa min albayina, pia ni katika ushahidi dhahirul hal, dhahiri ya hali yenyewe, fa innaha bayina. Yaqul mithalu dhalika rajulun laysa alayhi imama, yalhaqu rajulan alayhi imama wa biyadihi imama wa yaqul ya fulan a'tini imamati, nipe kilemba changu. Farrajulu alladhi laysa alayhi imama ma'ahu dhahiru alhal, dhahiri alhal yaonesha kwamba huyu hana kilemba, amekichukua huyu mwingine. Lianna almalhuqa alayhi imama wa biyadihi imama, huyu mwingine ana kilemba kichwani na mkononi kwake kashika kilemba, huyu mwingine hana kilemba. Sasa dhahirul hali yaonyesha huyu kampokonya huyu, sio? Sasa dhahirul hal pia inakuwa ni bayina. Idhan albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. يقول هنا كذلك قصة يوسف عليه السلام مع امرأة العزيز لما قال الحاكم إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. قصة يوسف، قصة يوسف مع امرأة العزيز. Shona ushahidi, ushahidi hakimu akahukumu. Ikiwa kanzu yake Yusuf imepasuliwa kwa nyuma, huyu mwanamke itakuwa amesema kweli, wa huwa min alkadhibin, na Yusuf itakuwa ni katika warongo. Wa in kana qamisuhu qudda min dubur, ikiwa kanzu yake imepasuliwa kwa nyuma, hii ya kwanza ni kwa mbele. Ikiwa kanzu ya Yusuf imepasuliwa kwa mbele, itakuwa huyu mwanamke ni mkweli, Nabii Yusuf ni katika warongo. Ikiwa kanzu yake imepasuliwa kwa nyuma, fakadhabat, huyu mwanamke itakuwa ni mrongo, wa huwa minas sadiqin, na Yusuf ni katika wakweli. Falamma raa qamisahu qudda min dubur, alipoiona kanzu yake imechanwa imepasuliwa kwa nyuma, qala innahu min kaidikunna, akisema hii ni katika vitimbi vyenu wanawake. Inna kaida kunna adhim, vitimbi vyenu ni vikubwa, kuonesha kwamba alimvuta huku nyuma yule mwanamke. Yusuf akimbia, yule mwanamke akamvuta kwa nyuma, akapasua kanzu ya Yusuf. Kwa hiyo huu ni ushahidi tosha kwamba Nabii Yusuf ilikuwa ni bari, hamtaki huyu mama. Huyu mama ndio kamvuta Nabii Yusuf mpaka akamchania kanzu yake. Shanifahamu? Wa min dhalika aidan imra'atun idda'at ala zawjiha anna lahu sanatan kamila lam yunfiq alaiha. Mwanamke alidai kwa kuwa mumewe ana mwaka mmoja kamili hajampa chakula. Warajulu yushahadu, na mwanamume anaonekana, wa huwa yati lilbeiti bilkhubzi wattaam, kila siku anaonekana analeta mkate, chakula, wa kulli ma yahtajuhu albayt, analeta, anaonekana. Walaysa fil baiti illa huwa wa imraatuhu, hakuna pale nyumbani isipokuwa yeye mume na mke wake. Waqala huwa innahu yunfiqu, yule mume akasema yeye anatoa chakula. Fadhahiru ma'a zawji, kwa hiyo dhahir itakuwa ni pamoja na huyu mume. Fala naqbalu qawlaha, hatutakubali maneno ya huyu mwanamke. Fahimu? Hatutakubali kwa sababu mtu aonekana, mwanamume aonekana kila siku ana mifuko apeleka chakula. Sasa aje mke wake aseme mwaka mzima hajaleta chakula, waishi vipi mwaka mzima? Ha? Wazi hadha. اليوم نأخذ هذين الحديثين فقط،